Watoto kufaulu na kwenda hadi vyuo vikuu, lakini wale wanaowatoa huku chini tunawaona wa kawaida tu. Hebu mnapofunga shule, mzazi mmoja anielezee pale nyumbani inakuwaje watoto wanapokuwa wamefunga shule. Naomba mzazi mmoja ambaye ni mwaminifu aseme, mtoto wako anaporudi likizo akakaa pale nyumbani, huwa unapata shida gani? Huwa hatuhangaiki? Mi huwa nasikiaga mpaka wengine wanasema, ah, jamani, hii shule ifunguliwe tu, shule zifunguliwe. Kwa nini wewe unamchoka mtoto unayekaa naye? Wewe mtoto unakaa naye mwezi mmoja unasema shule zifunguliwe, amenichosha. Je, mwalimu anayekaa naye tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho? Kwa nini hatuoni umuhimu hata inapofika mwisho wazazi tukasema tuchange kiasi fulani fulani, hata tukanunulia walimu wetu suti jamani, na suti wakavaa suti? Kwani mwalimu hatajisikia vizuri? Tunanunua vitambaa hata walimu wetu wanavaa, nasema kweli darasa la mwaka fulani lilitoka, lakini tulipata na zawadi ikatutia moyo wa kuendelea kufundisha. Hebu angalia mwalimu anakaa darasani tangu asubuhi mpaka saa 1:30. Ana moyo gani huyo mwalimu? Kwa hiyo wazazi, tusifurahie watoto kufaulu tu, kwa walimu kushinda madarasani. Tuwezeshe watoto wale shule, tuwezeshe pia wale walimu wanaowafundisha. Kumpa mwalimu zawadi kwa mwaka mmoja, hata ukamnunulia hata kitenge au suti, sio mbaya, lakini wizara haijasema hivyo. Hilo ni wazo langu mimi nimetoa, maana kuna wazazi mwingine anaweza akasema nyumbani, eti tumeambiwa tuwape walimu zawadi. Hili ni wazo langu nimetoa nikiwa kama mzazi ambaye na mimi nina mtoto hapa. Tunaelewana jamani? Lakini tusiwazie watoto wetu tu, tuwazie hata na walimu. Mtaona shule yenu itakavyostawi, mtaona watoto wenu watakavyofundishwa kwa moyo. Kama mwalimu humtii moyo hata kidogo, yeye anakuwaje na moyo wa kuwa anafundisha tu mtoto wako?